This is JAMENI.
Omera, what are you saying on your Twitter? Is that true?
I'm just discussing business matters.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Interior Security Dishes. How can I help you?
What do you have?
We have a variety of dishes, but for now we have two dishes on offer. Which one do you want? The first one is called Andasiege Special. Yes, Andasiege Special is a type of githeri. When you eat, you feel like treating everything as aroma. You understand?
Yeah.
Hey, Omera. Yeah, what else do you have? Leave the Andasiege, whatever.
We also have a type of yogurt manufactured straight from the government chemist. It is called forensic yogurt. Yeah, this yogurt, when you drink it, will enable you know your neighbors. I'm talking about the Nyumba Kumi initiative.
Are we together with this guy?
I don't think if we are together, but just give me that Andasiege Githeri
Yes.
Yes, yes,
because of time.
And do you have beef?
Andasiege Special.
I want beef.
Yes, please, we have beefed up security around here.
Omera, just give me that forensic, whatever you're calling it. Eh? Bring it for me.
Yeah, forensic yogurt.
Yeah, bring it.
Thank you so much. Please, gentlemen, be patient.
Nyumba Kumi.
5 minutes.
Okay.
Omera, isn't this guy is very famous.
I think
Isn't this guy who is in internal ministry for security?
it's for security.
Andasiege Special and forensic yogurt.
This Olendengu. Yeah, I
Yes.
Is that guy?
think it's the one, it's the one.
Yes. Andasiege Special, forensic yogurt.
No, there's something about that patient.
Did you understand? Andasiege Special, forensic yogurt.
The patient who you are having in Ward 7, you know, he's suffering from arteriosclerosis
And that's what giving me headache.
because his dichotomous key is not together with his. Hey, Omera, you're not bringing us anything.
Yes.
What is wrong?
It is coming.
And what are the ingredients of your food?
The ingredients of our food. The ingredients of our food.
Yeah.
Chef,
Hey, Omera.
just 1 minute, please. 1 minute.
You see, as I was telling you, this Jackson patient Ward 7 is suffering from
Yes.
Ingredients of that Andasiege
arteriosclerosis.
And the dichotomous key.
Special. Ingredients of that Andasiege Special.
That is the reason every time he's walking to the doors to open because of this dichotomous key.
I think you cannot tell them because you're not allowed to tell them. Because it's a government secret, so you cannot tell them.
Yeah.
Oh, true.
Yes.
Yes. So, okay.
They meet with mitochondria. Hey, Omera, you keeping us here.
This is about giving the security.
Sorry, gentlemen, we are not supposed to share information on the ingredients of our meal for security reasons. We suspect maybe the Al-Shabaab might decide to create the same meal. So I'm sorry for that.
Hey.
Wait a minute.
Please be patient.
What is this smoke I'm seeing?
Yes, exactly.
All this smoke here.
No, we cannot confirm, but at the same time, we suspect this is your food that is burning.
Hey.
Omera, are we in the right place here?
I think we are in the wrong place.
Just wait, please.
You are keeping us here. We shall cause a sin.
We need to leave Omera.
A minute, please. Minute, please.
We shall cause a sin here.
Omera, we are leaving.
Can you hurry up? Can you hurry?
Gentlemen, please, you are crossing the red line. I'm urging you to be patient.
Can we go?
You have wasted our time and you are coming here to tell us about red lines.
I will come.
Omera, I think we need to leave.
Can we go? Let us cross that red line there.
Yeah, let's go.
The food is almost ready, but we cannot confirm.
So what are you saying?
The food is almost ready. I can even say the food is ready, but let me inquire from the chef.
So is it ready or not?
The food is ready, but we cannot confirm.
I think this person is confused.
Can we cross?
Please, gentlemen, I'm urging you to be patient. As soon as I get information from the chef, I will give you the information whether the food is ready or not.
Let us.
Talking about patients, I think you have leave a patient in the hospital. Let's go and check him.
Can we go? Yes. Just go and call Omolo to bring the cab.
This person has wasted a lot of time, man.
Not ready.
Let's go, let's go.
Welcome, viewers. This is your Fine Thank You program. This is JAMENI, and you're here with me, Kev Junyambe. Follow me on Instagram, Junyambe_KTN. Today's guest is, oh mama, Baba Yao. This guy's hot. This guy is old school, OG. I'm telling you, this guy is metal. This guy has been from the eight, from day one. He's like the A of entertainment. This guy has been seen throwing prezos. This guy is a guru. This is Leonard Mambo Bautelo Karibu.
Karibu, karibu mzee.
Asante sana Jeff Joinambe, asante sana.
Aha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta hapa kwa benchi yako. Asante sana, asante, asante sana kwenye studio.
Karibu stool.
Asante sana, asante, asante, nashukuru.
Karibu mzee. You've got a very unique voice. How did it happen?
Wajua kusema ukweli bila kuficha, Jeff, sauti yangu ni sauti ya kimataifa na ni ya kipekee.
Kimataifa. Aha.
Wakati nilipokuwa mdogo, katika umri wangu wa udogo, nilikuwa napenda sana kucheza na chura.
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 Aha.
Nilikuwa napenda naweza chukua chura niweke kwenye meza, ikirukaruka, na nafurahi sana. Na naita frog jump.
Aha. Na baba anakuchapa
Sasa wakati nilikuwa nimeweka chura tatu kwenye meza, baba akaja akanipata chura. Sasa unajua sasa katika ile uoga nikiwa mdogo, nikachukua chura nikameza.
bila kukuona.
Nikafinya, nimebana chura kwa mdomo.
Aha.
Sasa baba yule kuja pale na mbao akanichapa kwanza, akanichapa mjeledi, mbona sijaosha vyombo, pa mjeledi pa, akachapa mjeledi pa. Sasa pale nikasema kama sitaongea basi itakuwa ni shida tena kwangu.
Aha.
Nikaamua kumeza ile chura.
Ukaomeza wale chura.
Sasa kumeza chura ile, sasa sauti ndio hivyo katokea.
Mzee, you've got a very bad haircut.
Samani, samani, samani.
You have got a very bad haircut. How much you pay for it?
Wajua, ongea kwa Kiswahili kidogo. Unajua muda umeanza au ulikuwa unapinda Kiswahili napita kidogo, lakini unaweza ongea Kiswahili ndio watazamaji wetu pia wapate kutuelewa pamoja.
Oh, okay. Ninasema uko na nywele yako mzuri sana.
Asante sana. Asante sana Kefu.
Yes.
Unajua mimi na mstaafu Daniel Moi, sisi tulikuwa bado hata ngali sasa hivi tunanyolewa pale pamoja.
Yes. Mali moja.
Na pale pamoja. Rafiki yangu sana muda huo, na hata pia marehemu Mandela tulikuwa tunanyolewa Zimbabwe.
No. Yes. Zimbabwe.
Na hata sasa hata Tsvangirai pamoja na Mugabe tunanyolewa pamoja. Ndio naona huyu mstaadi wa nywele ni wa hali ya juu.
Okay.
Ya hali ya juu.
This looks terrible.
Asante sana.
Yes.
Asante, asante sana.
Let's get to the tweets. Let's get into the tweets. I'm telling you.
Yeah. Yeah.
Oh, this girl, Gabriel. Gabriel Peace. Anauliza, mzee, 1982 ulipatikana chini ya meza.
Yeah. Yeah.
Ukweli rongo?
Hayo ni uongo mtupu, wajua.
Wewe ni mwoga.
Wae nikwambie kitu kimoja Kefu.
Talk to me.
Mimi ni mtu ambaye sina uoga wowote.
Au ni woga?
Hata kuanzia 1982, 1993, 1995 mpaka sasa 2007 and 17 na 20 sitakuwa na uoga wote.
Aha. Au ni woga?
1982 kile ambacho kilifanyika, mimi wakati wao GSU walipiga mlango pa, mimi walipata kuna kifuniko ya kalamu ilikuwa imeanguka pale chini.
Yes. What? Ilikuwa imedondoka.
Ilikuwa imeanguka pale chini ya meza.
Oho.
Sasa ile katika harakati ya kwenda kuiokota, kuna watu wakasema ati oh, Leonard ameogopa watu wa GSU, amepinda chini ya taa. Jamaa amepinda chini ya meza. Nauliza, je, huo ni ungwana kweli kusema Leonard amepinda chini ya meza? Mimi sina uoga, sina uoga.
Au kujificha kwa ceiling.
Siwezi, mimi siwezi. Mimi ni mtu shupavu, mimi mtu na watoto wake, mimi mtu na bibi yake. Siwezi hata kidogo.
Oh, okay, uwezi. Sawa mzee.
Siwezi kabisa. Siwezi kabisa.
Ushaishikwa, ushaikamatwa na polisi.
Mimi na nani? Mimi hapana, sijawahi kukamatwa na siwezi kubali kukamatwa.
Oh.
Mimi siku moja tu nilikuwa nimepiga pembe katika msala, nikakamata askari wa manispaa tu, lakini si polisi.
Askari manispaa
Askari wa manispaa.
walikushika kwa nini?
Wajua mama ya wanaume anataka kuingilia. Anataka kuingilia hayo.
Ulikuwa kwa ukuta.
Yeah, asante sana.
Hiyo ni mzuri.
Asante, asante sana.
Hiyo inaonyesha manispaa is working.
Asante sana manispaa, asante sana.
Okay, so the baba, the twins are coming in. Stay quick and fast.
Asante, yeah.
We are asking, mzee, what? Sorry, what you want to ulize?
Yeah.
Like there's this guy.
Legeza ulimi kidogo.
Yes, the people are asking, where is your friend? Wanauliza,
Ongea, uliza kwa Kiswahili, uliza kwa Kiswahili.
nauliza Ngomongo.
Uliza Ngomongo.
Yes.
Mimi najua area ya Ngomongo ni area ambayo ziko na mawe nzuri, mawe za kujenga nyumba hali ya kitaifa ambayo ni Ngomongo mimi najua ni karibu na hii area ya Kariobangi.
No, they're saying your friend Ngomongo.
Oh, rafiki yangu Ngomongo.
Yes.
Ngomongo siku hizi hatuko naye, nasikia anaishi Dandora, lakini ule jamaa rafiki yangu zaidi anaitwa Lijodi Kokoto. Ni Lijodi Kokoto rafiki yangu.
Lijoni Kokoto.
Unajua kuna wengine wanauliza ati Leonard ulienda wapi?
Oho.
Wengine wanauliza ati kuna wengine wanasema ati walipata mara Gikomba nikiuza mtumba.
Wamesema unauza nguo. Yes.
Mimi Nilienda kutafuta maji ya mnazi, mama dafu.
Mnazi. Oh.
Sasa katika ile harakati nikaona nguo nyingine, nguo ya juu nzuri kabisa ile tosha mjukuu wangu.
Kama hii.
Sio hii, sio hii.
Oh.
Hii si mtumba hii. Sasa nikaamua kwenda kuchukua. Kumbe kuna watu wana macho tu. Wana macho tu, wanapinda macho.
Wanapinda macho.
Wanasema ati oh, Leonard anauza mtumba. Wengine wanasema ati oh, Leonard anapatikana akichagua socks za mtumba. Wengine wanasema ati oh, Leonard anapatikana akiguzaguza na anabageni nguo za mtumba. Kama nauliza wananchi, ni jambo nauliza tena nauliza, maana kuharibia watu jina tunauza mtumba. Mimi nakaa kuuza mtumba. Je, ni ungwana nakaa kuuza mtumba? Hata wewe pale nyumbani, mimi kama Leonard nakaa kuuza mtumba.
We'll be right back after this short break.